La ajidanna khairan minha munqalaba. Ya Allah, hapa Qur'ani ina vitu vya ajabu. Hapa kuna mafuuli wawili hapa. Nani kawaona? Tumeona? Tumeona? Mafuuli wa kwanza nani? Kuna khairan ni mafuuli huyo, na munqalaba pia ni nani? Mafuuli. Sasa unaona Allah mafuuli wa kwanza, ani mafuuli wa kwanza amewekwa kuwa kule wa mwisho, na yule mafuuli wa mwisho Allah amemweka hapa katikati. Ilikuwa tusemaje? Maanake la ajidanna munqalaban khairan minha, kama mimi nitarejeshwa kwa Allah, basi nitaenda kukuta marejeo yaliyo bora na maisha mazuri kuliko hizi bustani ninazokuonyesha na hii mimea katika mashamba yangu. Inna lillahi. Ndugu Waislamu, neema tulizonazo za Mungu jamani, afya tunazoingia za Mungu, neema za elimu Mungu, neema za mali Mungu. Kwa hiyo huyu bwana anamwambia ndugu yake, wala irudittu ila rabbi, kama ikitokea fardhan kadiria, kama nitarejeshwa kwa Mungu, basi bwana la ajidanna khairan minha munqalaba, maanake la ajidanna munqalaban khairan minha, nitakuta marejeo yaliyo bora kuliko haya. Ibn Kathir kipengele hiki akiwa anakitolea maelezo anasema kila wakati mtu awe anajitathmini kwa neema aliyonayo, amemkera mtu mwingine kumsifia. Maanake hata kule kusifusifu neema zako kwa watu ni tatizo, ni kiburi hicho. Acha watu wenyewe wakusifu. Kwa hiyo bwana huyu anamuelezea mdogo wake, anamsifia maisha yake. Sasa mdogo wake yeye alisemaje? Tumsikie naye mdogo wake alisemaje, na hapo ndipo napotia nanga na tutasimama hapo ili kesho tena tuendelee na darasa yetu. Darasa yetu hii sio tena muda mrefu sana, kwa sababu watu wana mambo mengi sasa ya kufanya. Mdogo mtu alipoambiwa maneno haya akamwambia hivi, walaula afwan naam, qala lahu sahibu, rafiki yake yule akamwambia ndugu yake, wa huwa yuhawiru, na yeye akimjibu yale aliyokuwa akimwambia majigambo yale. Bwana mimi unajua jana nilisema hapa, ikiwa kwenye familia kuna watu wana nafasi labda wawili au hata mmoja, wale ambao hatuna nafasi tunaweza kuwa hatusikilizi kuchangia maoni ya familia. Tulisema jana. Nani anaongea? Anaongea Mwalimu Hamisi sasa. Akae nje asubiri kurehemu huyo. Hana uwezo wa kujadili na sisi mambo ya kimipangilio. Yapo hayapo haya. Sasa mzalani msiwe hivyo. Inna akramakum inda Allahi atqakum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Anaweza kuwa mtu ni fukara kwenye familia, lakini ana maoni mazuri kuliko wote mlio na nafasi za maisha. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale waliopewa wao wanaelewa ni mtihani kwa wale ambao hawajafanyaje, hawajapewa. Rejea Riyadhus Salihina, kuna mabwana walikuwa watatu wale kama mnakumbuka. Mmoja alikuwa anaumwa, alikuwa mwingine ni kipofu, mwingine alikuwa na mapunye, mwingine alikuwa na ugonjwa wa mbaranga. Sayyidina Jibril alishuka akawaendea, alimwendea yule wa kwanza, bwana nimekuja, nikupe nini? Akasema naomba macho niwaone watu sioni. Jibril alimpangusa macho, akafanya yakarudi macho mazuri kuliko watu wa mji wote. Akamwambia unataka mali gani? Akasema nahitaji mimi ngamia. Akapewa ngamia mmoja. Jibril akaondoka, akaenda kwa wapili, bwana vipi? Akasema bwana, watu wananikimbia kwa sababu nanuka, hali mbaya.
Jibrili akampangusa yule bwana, akawa na ngozi nzuri, hali nzuri. Unataka mali gani nikupe? Akasema nataka ng'ombe, akapewa. Akaenda kwa watatu, akasema bwana, mimi unavyoniona kichwa changu ni madonda tu, vidole vimekatika. Jibrili akampangusa, akawa na hali nzuri mno. Akamuuliza unataka mali gani? Akasema nini? Mbuzi. Jibrili akaondoka takriban miaka 40. Siku ya siku yule bwana aliyekuwa na ngamia mmoja ni tajiri, ana zaidi ya ngamia 4,000, na yule wa ng'ombe ana zaidi ya ng'ombe 5,000, yule wa mbuzi ana zaidi ya mbuzi 6,000. Ni matajiri kweli kweli. Sasa Jibril ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala akawape mtihani, watafaulu. Ndio tunataka kuwaambia wale tulio na nafasi. Maana kuna wakati unaombwa alafu ukishatoa baadaye tena unasononeka. Ukitoa sadaka usisononeke, usichukie. Jibrili alienda kwa yule bwana wa kwanza akiwa na umbile la kibinadamu na la mtu aliye na hali mbaya ya maisha. Akamwambia, ndugu yangu, nimekatikiwa na nauli ya safari kwenda tu hapa Arusha, nisaidie chochote nifike Arusha. Yule bwana akamwambia, unajua ungekuja jana ningekusaidia, lakini leo nina mambo mengi, siwezi kukupa chochote. Anayemnyima ndiye aliyefanyaje? Si ndiye aliyempa kwa amri ya Mungu. Jibrili akamwambia, inshallah, ikiwa maneno yako unayosema ni uongo, Allah akurudishe katika ile hali uliyokuwa nayo. Yule bwana hakupewa hamu, angeshtuka kwa haya maneno tu. Basi yule bwana Jibrili akaondoka akaenda kwa bwana wa pili. Bwana, ndugu yangu, mimi nimekatikiwa na safari, nisaidie nauli tu. Tena Saidina Jibril hakutaja ziada, alitaja ile nauli tu, nipe mahitaji ya kunifikisha napoenda. Yule bwana akamwambia, katika watu ambao hawana adabu ni wewe, unakuja tu kuomba mali hizi nimezihangaikia kwa tabu, tulikuwa tunalala na njaa mpaka tukawekeza tukawa na utajiri. Si kuna watu wakiombwa anaanza kumsomea risala mtu, hivi mwalimu, unaniomba, unajua nilipotokea mimi? Unajua nilipotokea mimi? Mimi nimekuja mjini hapa nalala kwenye maboksi. Sasa hayo hayanihusu. Wewe toa. Basi Jibrili alayhi salamu akamwambia, inshallah, ikiwa maneno yako ni uongo, Allah akurudishe kwenye hali uliyokuwa nayo. Akaenda kwa yule watatu. Yule bwana, ulama wanasema alipewa ilhamu na Mwenyezi Mungu, alimgundua huyu ndiye yule aliyekuja wakati ule. Wengi wa ulama wanasema hapana, yeye mwenyewe tu alikumbuka hali yake alipotoka. Kwa hiyo akaona kama nilikuwa mimi kwanza naumwa, nikawa mzima, nikapewa mali na mtu simjui, na huyu leo kaja kwangu simjui. Akamwambia, khudh ma shi'ta wa da'a ma shi'ta, chukua mbuzi unayemtaka na acha mbuzi unayemtaka. Jibril akamwambia, Mungu alikukirimu, mimi ndiye yule niliyekuijia mara ya kwanza, nilitumwa kwako mtihani. Wenzako wale hali zao zitakuwa mbaya muda si mrefu, na wewe utaendelea kuwa na mali zako mpaka unakufa. Kilitokea nini? Haikupita wiki, yule bwana alijikuta kwanza kawa kipofu, na zile mali zote zilipotea na zikafilisika zote, akawa hana kitu. Kwa nini tunalisema hivi? Neema uliyopewa ukiomba kwa ajili ya Allah usiwe mzito kuitoa. Yeye si alokupa, ukiitoa atakupa. Lakini tumefundishwa katika utaratibu wa kutoa, tumefundishwa isiwe una shilingi 5,000 na ndiyo pesa hiyo una mahitaji nyumbani, alafu ukatoa sadaka, alafu ukafika nyumbani ukiwa unasema nasononeka, kwa nini nilitoa sadaka, singenunua tafutari saa hizi. Hayo sio mafundisho ya Nabii Muhammad. Toa kile kinachozidi na kingine kibaki kwa ajili ya matumizi ya familia. Huu ndio Uislamu wa Nabii Muhammad. Lakini Nabii Muhammad alifika yeye mahala kuwataja maswahaba kwa majina. Kwenye hadithi mnakumbuka vizuri. Wewe Abubakar unatupa nini? Kwa sababu alikuwa anajua uwezo wao. Wewe Umar unatupa nini? Lakini leo ukimtaja mtu msikitini anahama msikiti.
Lakini sasa darasa yetu nini tunasema? Tujitahidi kutoa. Alafu kumbukeni, sisi tumezaliwa hatuna utajiri na tumezaliwa hatuna ilmu. Huwa alladhi akhraja fi butunikum ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mungu ndiye aliyewatoa katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Kama tulizaliwa hatujui chochote kabisa, na tukiwa hatuna kitu. Sasa ikiwa unatoa kwa ajili ya Mungu, wallahi unafanikiwa zaidi. Ilikuwaje? Tumalizia hapa. Mdogo mtu sasa anamjibu, anamwambia maneno ya kiilmu, akamwambia kaka yake, bwana mkubwa, maneno yako mimi nimeelewa sana na nimekusikia sana, lakini akamwambia ndugu yake akiwa anamjibu, akafarta billadhi khalaqaka min turabi, ndugu yangu, unamkufuru aliyekuumba wewe kwa mchanga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Unamkanusha na kumkufuru aliyekuumba wewe kwa mchanga. Kwani sisi tumeumbwa kwa nini hapa? Sisi tunaokaa hapa tumeumbwa kwa nini? Inakuwaje mpaka tukaumbwa kwa mchanga? Lini ulitengenezwa kwa udongo wewe? Lini? Manii ya mwanamume na manii ya mwanamke si ndio mchanganyiko wa kutengenezwa sisi? Sasa yale huwa hayapatikani ni mpaka mtu ale chakula. Chakula kilicholimwa chini ya ardhi ndiyo kitengenezeke, kichujike, ndiyo ile manii atengenezwe mtu, ndio aumbwe binadamu. Kwa hiyo bado hata sisi hapa asili yetu ni udongo, ni mchanga. Chakula chote tunachokula kinalimwa wapi? Ardhini. Sasa anamwambia bwana mkubwa, kaka yangu, unamkufuru aliyekuumba wewe kwa mchanga? Thumma min nutfatin, kisha akakuumba wewe, kisha akakutengeneza wewe kwa tone la manii. Thumma sawaka rajula, kisha akakulinganisha sawa sawa kuwa mtu. Bado unamkufuru Mungu? Kwa nini usiangalie kwanza material yako? Sasa hili darasa nzito kuliko tulipotoka. Mzalahaji leo nije na kachupa, alafu nikwambie bwana zawadi, alafu niulize umeweka nini? Niseme nimeweka manii, utanionaje? Hebu twendeni. Yaani na kichupa nimekitia maji ya uzazi mwanzo. Zawadi bwana yule, lakini manii. Sasa hivi utanielewa?
Kuelewe. Sikuelewi.
Hasa kwa nini tunafanya kiburi wakati ndio matirio yetu hapa?